Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema kuwa mgombea yeyote anaposimamishwa na kamati ya maadili ya uchaguzi anatakiwa kusitisha kujihusisha na masuala ya kampeni licha ya kuruhusiwa kufanya shughuli zinazohusu chama chake. Mkurugenzi msaidizi wa mipango, tathmini na ufuatiliaji kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Adamu Mkina, amesema hayo mkoani Geita katika mkutano uliokutanisha wadau wa uchaguzi mkoani humo. Tupate taarifa zaidi.
Mkutano wa wadau wa uchaguzi uliowakutanisha taasisi za dini, makundi ya vijana na walemavu wakipewa elimu kuhusiana na uchaguzi, ambapo usalama umeimarishwa kuelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu.
Vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko kazini kuanzia wakati huu, vinaangalia mwelekeo, na kama kuna kundi litakalojaribu kujihusisha, lijaribu, litapata majibu sahihi.
Elimu kuhusiana na uchaguzi imewafikia walengwa.
Tume ya Uchaguzi imejipanga na imeboresha makundi mengi yamepata haki zao zinazoweza kustahili siku ya upigaji wa kura.
Tanzania, nitoe tu wito kwamba tusiwe na lawama kwa tume ya uchaguzi kwa sababu kwamba wapinzani na watu wengine wanafikiri kwamba tume ya uchaguzi kwamba iko huru, lakini niombe tu kitu kimoja kwamba kwa tume ya uchaguzi, kwa sababu jinsi nilivyoona, iongeze elimu zaidi kwenye jamii ili watu waelewe, wajifunze.
Naye mkurugenzi msaidizi wa mipango, tathmini na ufuatiliaji kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Adamu Mkina, akazungumzia maagizo yanayotolewa na kamati ya maadili ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Mgombea anaposimamishwa na kamati ya maadili kufanya kampeni, kama na majukumu yake ya chama ambao lakini hayahusiani na kampeni, tume haijamzuia kufanya majukumu yake ya kichama, lakini yasihusiane na masuala ya kampeni za uchaguzi, kwa sababu yeye amesimamishwa kufanya kampeni za uchaguzi, lakini hajazuiwa kwenda ofisi ya chama.
Huko mkoani Njombe, kamishna wa NEC jaji mstaafu Mary Longway amewaonya wanasiasa wanaofanya kampeni kwa kutumia lugha ya matusi, kejeli na vijembe dhidi ya wagombea wengine, kwani kufanya hivyo ni kukiuka sheria na kanuni za uchaguzi.
Katika kipindi hiki sheria nyingine za nchi hazijasimama, hivyo wajihadhari na vitendo ama matamshi ambayo yanaweza kusababisha vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi.
Daftari hilo hivi sasa lina jumla ya wapiga kura milioni 29,188,347, ambapo wapiga kura 29,059,507 wako Tanzania bara na wapiga kura 128,840 wako Tanzania Zanzibar.
Zimesalia siku 20 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ghania Jumbe, TBC.